Yange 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 star.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
One by one
strangers, two by two strangers, three by three strangers, four by four strangers.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
One by one
strangers, two by two strangers, three by three strangers, four by four strangers.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
Yange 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 star.
Yange yange star.
One by one
strangers, two by two strangers, three by three strangers, four by four strangers.
Naitwa Stewart Kiruswa, ni mkufunzi anayeshughulikia mafunzo ya watu wazima katika Chama cha Skauti Tanzania. Nimekuja hapa Mafia kuendesha kozi maalum ambayo ni kozi inaitwa mafunzo ya mwanzo ya uongozi kwa ajili ya watu wazima wenye miaka 18 na kuendelea ambao wanatarajiwa kuwa viongozi wa vikundi vya scout katika shule, katika taasisi na katika mitaa. Mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yanalenga katika kuwalea vijana. Tunawalea vijana kwa kuchangia elimu yao ya makuzi ili waweze kuwa raia wema na wenye kufaa katika jamii ambao wanajitambua na wanaweza kujitosheleza wenyewe katika maisha. Kwa hiyo haya mafunzo ni muhimu na tuna matumaini makubwa kwamba baada ya mafunzo haya hawa vijana wetu watakuwa na msaada mkubwa katika kuwasaidia vijana ambao ni wadogo wanapenda mambo ya scout. Scout ni chama kwa ajili ya malezi ya vijana. Kama nilivyosema hapo awali, lengo kuu la scout ni kuchangia katika elimu ya makuzi ya kijana. Chama hiki kinalenga vitu vikuu vitano vya kielimu. Lengo kubwa ni kumsaidia kijana kiakili, akili yake ipanuke, ikue, iweze kuchanganua mambo. Scout inasaidia kukua kijana kwa mwili, aweze kutunza mwili wake, usiingiwe na maradhi na usiwe mwili legevu kwa kufanya mazoezi ya viungo na kujua kutunza afya yake. Scout pia inafundisha mtu kuwa katika jamii, kuwa na mchango katika jamii anayoishi, iwe nyumbani kwake, iwe katika mitaa yake, iwe shuleni, kazini kwake au popote anapoishi, lazima awe na mchango chanya katika jamii. Scout inasaidia pia kumjenga kijana katika masuala ya kihisia. Binadamu yote ana hisia, pale anavyoudhiwa na mtu, pale anapokuwa na mawazo mengi, anapochanganyikiwa, anaweza kudhibiti vipi hisia zake na anaweza kuzidhihirisha vipi hisia zake kwa wenzie. Ya tano ni kidini, kiroho. Scout anatakiwa kutambua uwepo wa Mungu na kutambua thamani yake na kuheshimu na kufuatilia misingi ya dini yake. Sasa haya mambo yote matano yanamfanya kijana awe raia mwenye tabia njema. Kwa hiyo inamjenga kijana kitabia kwa upande mwingine. Hiyo ndio scout kwa kifupi chake na kwa ujumla na umuhimu wake. Wako watu wengi ambao wanaingia kwa lengo tofauti, lakini kitu ambacho kinamfanya kijana atoke kwenye scout labda ni umri, kwa sababu huyo scout inakwenda na umri na rika zao. Kuna scout wa miaka 5 hadi 10 wana mambo yao na mafunzo yao. Kuna 11 hadi 15 wana mafunzo yao. Sasa mtu anapomaliza umri ule wa miaka 15 akienda kwenye miaka 16, labda yuko kwenye shule ya sekondari, anaweza kukuta hakuna kundi la scout pale. Kwa hiyo ni rahisi kuacha kufanya scout. Lakini wako wale wengine ambao bado hawajatambua kwamba scout ni nini, nadhani kwamba scout labda ni ajira. Hapana, scout inamsaidia yeye kujua kuweza kujitegemea na kuweza kujibidisha ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo scout ni kitu ambacho kinajaribu kuwahamasisha, kama ni kuongeza bidii katika elimu aongeze katika elimu, kama kuongeza bidii katika utafutaji, uzalishaji mali aongeze uzalishaji mali, kama ni kumsaidia yeye kupata ajira basi akidhi vile vigezo vya ajira mbalimbali. Kwa hiyo scout inakuwa ni nyongeza ya sifa za kuweza kupata ajira sehemu zile.